Stori inaanzia hapa, kutana na huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Yuzo. Ni kijana ambaye anapambana sana katika maisha yake kujitafutia tonge lake la halali. Na katika harakati zake huwa anapenda sana kutafuta cha kwake kuliko cha mtu, kwa sababu anaamini kwamba katika maisha cha mtu ni mavi na kutafuta cha kwako ni bora zaidi kuliko kutamani cha mtu. Basi bwana, jamaa huyu amekusanya kusanya mzigo wake, akakotokota machupa na baadhi ya boksi kwa ajili tayari ya kwenda kupima. Lakini kijana huyu kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa mzigo aliokuwa nao leo ni huu tu, maana hali ya barabarani ni ngumu sana, sijui watu hawanywi maji kwa wingi au la. Basi mshikaji mdogo mdogo bado anaendelea kuangalia hapa na pale ili apate kuongezea ongezea mzigo wake kwa ili apate maokoto. Basi huyu bwana, hii ndo kazi yake, kila siku anatoka asubuhi mpaka jioni. Umeona, kwa siku anaweza akala mara moja tu au la, kwa siku akikosa basi anaweza akalala bila kula. Umeona, leo Mungu kamjalia kapata mzigo huu, basi ndipo anapoangalia angalia na mazingira mazingira mengine kwa ajili ya kwenda kupata 200 ya kuendesha maisha yake. Unajua bwana, siri ya maisha, usipende sana kutamani cha mtu, kwa sababu hujui huyo mtu kafanyaje fanyaje mpaka kupata hicho alichokipata. Umeona? Basi bwana, mshikaji anaingia mpaka sehemu ambapo wanapimia mizigo. Umeona? Anapofika sehemu ya kupimia mizigo, anakutana na mlengwa, anaongea naye. Umeona? Bwana vipi, nakuaje fresh? Basi anaambiwa weka mzigo pale ukapime tujue umepata kilo ngapi. Basi mshikaji anasogea pale, anapeleka mzigo wake. Umeona? Anapima hapo, anaangalia. Basi kucheki pale, anakuta kapata kilo 5. Kilo 5 mzigo wake, basi ina maana kwamba alijua labda atapata hata 5,000, 6,000 au 10,000. Umeona? Mshikaji akaona leo kidogo inaweza kuna afadhali, umeona, kuliko hata siku mbili tatu za nyuma zilizopita. Umeona? Basi jamaa akachukua kamimina mzigo. Umeona? Mshikaji akamwambia, una 250 hapo? Akamwambia 250, akaisearch akawa nayo. Umeona? Basi akampa 250. Umeona? Jamaa akatoa hela, basi hizo akana. Baada ya kuona jamaa anaingia mfukoni anatoa hela, akachikelea, akaona leo napata hela nyingi sana. Mwisho wa siku mshikaji akamwambia, una change hapo buku mbili? Akamwambia hapana, sina buku mbili. Umeona? Lakini na buku moja. Basi hebu lete buku moja. Mshikaji akachukua, Yuzo akachukua buku moja akampa. Umeona? Akawa anasubiria apewe hela nyingine. Sasa nahesabu, ina maana kwamba mara kwanza nimempa 250. Sasa hivi tena nampa buku, ina maana nimepata 1250. Da. Mshikaji ikabidi afikirie. Da. Mzigo wote ule 200, 1250. Da, sasa hapa sijala, sijanywa maji, najua ndo lishazama, sijui kesho yangu itakuwaje. Basi kalalamika mshikaji, lakini hana jinsi, ndio hivyo tena ikabidi aondoke zake. Kwa hiyo bwana, bora ya kutafuta jasho lako kuliko kutamani cha mtu. Ndio hivyo maisha yanaendelea.